Mbona nyinyi weupe sana wazee?
Mbona mimi hebu jaribu kupiga picha.
Mbona nyinyi ni weupe sana?
Anasema baba ni mweusi kama nini? Ulisema daddy ni mweusi kama nini?
Mweusi. Mimi ni mweusi.
Ulisema mweusi kama nini? Anasema it's black like
Rudishie pua yangu hiyo, nitachukua.
Ebana, katika siku ya leo basi nimeamua kukuletea story fupi ambayo Harmonize kwa namna moja au nyingine amekuwa akiliongelea jambo hili katika mitandao ya kijamii, yani akiwa anatamani kwa mwaka 2025 basi aweze kupata mtoto. Je, unaweza kupata mtoto bila kuwa na mwanamke? Na mwanamke inabidi umpe mimba abebe miezi 9. Sasa hili swali likawa limemlenga zaidi mwanadada huyu anaitwa Poshy Queen. Kuachana kwake na Harmonize kidogo kuna soft, yani hakuna ule uchachu kwamba wameachana kwa zile vurugu za hapa na pale, yani wameachana ile peace. Sasa hii kuachana kwao ndo kumenipa maswali mengi kwamba yawezekana wawili hawa wako katika mahusiano, lakini mwanamke huyu ni mjamzito na aidha anategemea basi kupata mtoto mwaka huu. Na ipo hivi, Harmonize kuonekana na Poshy Queen katika game ya Bongo Flava kwa siku kadhaa na miaka kadhaa iliyopita, kwake ilikuwa ni kama vile kuchochea mziki wake kuendelea kufuatiliwa zaidi, sababu ni mwanamke ambaye ana shape, mwanamke ambaye ana muonekano mzuri. Katika uzinduzi wa albamu yake ya 5 basi Poshy Queen pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwepo. Sasa hichi ndio ambacho kimekuwa kikiniumiza kichwa changu kwamba kwa nini Harmonize baada ya kuachana na Poshy Queen amekuwa tena karibu na familia ya Poshy Queen, yani mtoto wake Poshy Queen huyu unayemwona kwenye video, ambaye pia amekuwa akimchukua na kwenda naye katika sehemu mbalimbali za starehe ambazo watoto huwa wanakwenda, yeye na mtoto wake ambaye anaitwa Zuu Konde. Kwa namna moja au nyingine amekuwa kabisa kama vile anatamani kabisa wawili hao wawe kama ndugu, wawili hao wawepo kama watu ambao watakuja kuwa kwenye future, watakuja kuwa na furaha za pamoja. Kusema kweli ipo hivi, yawezekana Harmonize na mwanamke huyu ambaye anaitwa Poshy Queen anawezekana ni mjamzito, na kama sio mjamzito basi kuna mwanamke ambaye ni mjamzito. Harmonize kwa mwaka huu anategemea kweli aweze kumzalia mtoto, na mtoto ameshajulikana kwamba ni wa kike. Je, kama ni wa kike, what next? Mtoto huyo atamuita nani? Ndio hilo jina kwamba ameshamuita Furaha. Poshy Queen alishafika mpaka kwa mama yake Harmonize katika nyumba yao, na inawezekana kwamba Poshy Queen katika maongezi yao pale nyumbani basi kuna jambo ambalo basi alielezwa. Basi yawezekana kwamba Poshy Queen ndio mmoja kati ya mwanadada ambaye ana ujauzito, au mwanamke mwingine ambaye ni tofauti na Poshy Queen ana ujauzito. Je, wewe una lipi la kuongezea katika hili? Kwa sababu Harmonize amekuwa akisimama katika mitandao ya kijamii na kuandika na kuchapisha chapisho lake kumaanisha kwamba aidha anatamani mwaka huu aweze kupata mtoto wa kike. Mtoto wa kike hawezi kupatikana bila ya mwanaume kuwa na mwanamke. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.